Sijajua ni lini Mr. Benny atagundua ama atatambua kwamba mke aliye naye Kindege sio mke sahihi, kwa sababu kwanza amekuta mgonjwa anakula mikate. Unaona? Mgonjwa anakula nini? Anakula mikate. Sisi tunafahamu kwamba mgonjwa siku zote anatakiwa atafutiwe chakula ambacho kina wanga ndani yake ama chakula ambacho kina uwezo wa kumpatia nguvu kama uji ama vyakula vingine. Sasa Kindege anatumia mkate kumpatia mgonjwa Happy. Hiki ni kitu ambacho Mr. Benny alitakiwa kujua kabisa kwamba hapa hakuoa mke. Hebu angalia tu pale ambapo alimuuliza mke wake kuhusiana na chakula. Kindege akasema kwamba hakuna chakula kilichopikwa. Sasa angalia jinsi ambavyo Kindege anashindwa kujitambua ya kwamba ameolewa. Kama kunatokea siku Happy ni mgonjwa, yeye ndiye ambaye anatakiwa kuchukua majukumu kama mpishi. Alitakiwa kumpikia mme wake chakula, lakini Mr. Benny amerudi akakuta hakuna chakula. Lakini hata baada ya kumwambia Kindege ama mke wake bwana akapike chakula, bado Kindege alimtazama kwa jicho fulani hivi, jicho la kuonesha kwamba hajafurahishwa na kitendo alichokifanya Mr. Benny, yani hajafurahishwa na Mr. Benny kumwambia akampikie. Sasa moja kati ya matukio ambayo naamini kwamba yamewafurahisha wengi, mimi ni miongoni mwa watu ambao baada ya kuitazama sehemu hii hapa nilifurahishwa pale tu Baby Supu alipoamua kuona kabisa kwamba anachofanyiwa Happy sio kitendo cha kiungwana, yani anapigwa makofi wakati alimwagia maji kwa bahati mbaya tu Jeni, na Jeni akaamua kuchukua sheria mikononi na kumpiga vibao. Happy akaona na mimi ngoja nimrudishie hivi vibao, lakini ni kutokana na uwezo wa nani? Wa Baby Supu. Asingekuwa Baby Supu aliyemcontrol Happy ampige vibao Jeni, basi Happy angeendelea kuwa mnyonge siku zote. Naam, unajua kuna kitu ambacho kinakwenda kutokea episode inayofuata, na hiki sio kingine, itakuwa ni vita kati ya Happy pamoja na Jeni. Unajua ni kwa nini? Subscribe, like video hii, lakini pia usisahau kushare video hii. Nafikiri kwamba Baby Supu anachotakiwa kufanya kwa wakati huu ni kutumia nguvu zake mwenyewe, yani amfanyie mbele yake mwenyewe Jeni, ampige vimbola akiwa anashuhudia, na sio kutumia watu wengine kumpiga vimbola Jeni. Nafikiri kwamba alichokifanya Baby Supu kumtumia Happy kumpiga vibao nani? Kumpiga vibao Jeni ni kitu ambacho alitakiwa akifanye yeye mwenyewe, kwa sababu naamini kabisa kwamba amekwenda kumtengenezea msahara mzito Happy. So kitu ambacho kitakwenda kutokea episode zinazofuata ama episode ya 36, nafikiri kwamba atakwenda kuwindwa zaidi Happy kuliko mtu mwingine, kwa sababu vile vibao alivyompiga Jeni, Jeni hakufurahishwa hata kidogo, lakini hakuna kitu atakachofanya kama Baby Supu atakuwa around, lazima atahakikisha kwamba anamtetea Happy. Lakini pia nafikiri kwamba ni vema kama nitakugusia kuhusiana na hiki nilichokielewa kupitia hii scene kwa Leticia pamoja na Farida. Nafikiri kwamba mazungumzo yao wote watakuwa wako sahihi kulingana na kila mmoja na kile anachokiamini. Kwanza kabisa nafikiri kwamba itakuwa ni vema tukakaa upande wa Farida. Farida anaamini kabisa kwamba kukaa na Kichinjile pamoja na Sebiga ni moja kati ya solution ambayo itamfanya yeye aendelee kuishi kwa amani zaidi, lakini pia itamfanya yeye aweze kulipiza kisasi chake kwa mwamba Mr. Kanoni, kwa sababu lengo lake kukaa hapa ni kwamba anataka Mr. Kanoni aone wivu. Lakini pia unaweza ukagundua kwamba hata dada yake Leticia yuko sahihi. Kama anataka kumuumiza Mr. Kanoni, ni vema kama ataenda kuishi nyumbani kwao kuliko kuendelea kuishi na vijana wawili tena wa kiume. Sasa hapo unaweza ukaona kabisa kwamba kila mtu anatamani kuona Mr. Kanoni anaumia, lakini kupitia njia tofauti. Yes, sasa nafikiri kwamba kila mtu anatamani kuona furaha ya mwenzake, lakini kuna kitu ambacho unatakiwa kuelewa hapo ni kwamba Farida anampenda sana mume wake Mr. Kanoni, lakini kwa kile alichopitia, na mimi ninamsupporti Farida kuhusiana na kitendo anachokifanya, kwa sababu Mr. Kanoni kwa sasa hivi tumeona ni kwa kiasi gani ameanza kuhangaika kutaka kumrudisha Farida nyumbani, kwa sababu anaona kabisa kwamba huenda Mr. Kichinjile ama Tol kwa jinsi anavyomuita anafaidi kwa namna moja ama nyingine. Sasa kitendo anachokifanya Farida yuko sahihi kabisa. So nafikiri kwamba Leticia itakuwa ni vyema kama atamwacha endelee na kisasi chake, kwa sababu maumivu aliyoyapata kipindi ambapo alipoteza watoto, nafikiri kwamba hiki ndo kitu ambacho kinamfanya Farida mpaka sasa hivi ashindwe kumuonea huruma ama ashindwe kumsamehe kabisa mwamba Kanoni. So kitu ambacho nafikiri kwamba kitakwenda kutokea episode ya 36 ni kwamba kutakuwa na sintofahamu kati ya Leticia pamoja na rafiki yake Janeti, kutokana na kwamba kila mtu anaamini Yuko sahihi kwa upande wake. Leticia anaamini kwamba yeye yuko sahihi kutaka kumrudisha Farida nyumbani kwao, na hata Janeti anaamini kwamba dada yake, nikimaanisha kwamba Farida yuko sahihi kwa sababu ya kile alichoweza kupitia. Mr. Kanoni alimtesa sana kwa sababu aliweza kumpiga kipigo ambacho mwanamke yoyote yule hawezi kuvumilia, lakini kuna namna unaweza ukaona kwamba anachokifanya Farida yuko sahihi sana, kwa sababu sio kila mwanamke anaweza akavumilia kuendelea kumpenda mwanaume ambaye alihusika kuweza kumpiga yeye, na kipindi ambacho alikuwa ni mgonjwa hakuweza kutoa mahitaji yoyote yale. Alipoombwa apeleke pesa, Mr. Kanoni hakuweza kuonekana na dalili zozote zile za kutaka kutoa msaada. Sasa hiki ni kitu ambacho sio mwanamke yoyote yule anaweza akavumilia. So kufikia hapa nafikiri kwamba nimeanza kumuelewa vizuri Farida, na pia wengi nafikiri kwamba washaanza kumuelewa Farida kwa kile anachokifanya, ni kwa nini anang'ang'ania kuendelea kukaa kwa Mr. Kichinjile pamoja na Sebiga. Ukiangalia kwa ukawaida unaweza ukasema kwamba maybe huenda Farida ameshaanza kumpenda Kichinjile, lakini unatakiwa utambue kwamba ni urafiki tu, hakuna kitu ambacho kinaendelea kwenye moyo wa Farida. Farida anaipenda sana ndoa yake, lakini pia anampenda sana Mr. Kanoni. Kama angekuwa na mapenzi na Kichinjile, nafikiri kwamba muda si mrefu ama muda mrefu sana uliopita angesha saini taraka, lakini hakuweza kufanya hivyo, kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba anampenda sana Mr. Kanoni. Lakini pia kuna kitu ambacho nafikiri kwamba itakuwa ni vyema kama tutakipitia kwa haraka zaidi, kwa sababu nimeshakichambua, lakini kina umuhimu. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Nafikiri kwamba kuna kitu ambacho tunaweza tukajifunza kupitia hii scene ya kwamba mwamba Mr. Benny anachukulia poa sana mahusiano yake na mke wake, kwa sababu ameshajua kabisa kwamba mke wake ana tabia fulani hivi ambazo anatakiwa kupata mtu ambaye atamfundisha. Yani kifupi ni kwamba arudi tena jandoni huko akapate mafunzo, kwa sababu inaonekana kuna vitu ambavyo aliluka step wakati wa ujana wake. Yani kifupi ni kwamba hakupata malezi yaliyo bora. Sisi wote tunafahamu kwamba mwanamke kama mwanamke, hata kama unamfanya kazi ndani, tenga muda wako kwa ajili ya kumpikia mume wako, lakini Kindege yeye hayo mambo hayajui kabisa wala hayatambui kabisa kwamba. So kitu ambacho ninawaza ni kwamba vipi siku mfanyakazi wa ndani akafukuzwa ama akaondoka tu ghafla, ni nani ambaye atampikia chakula Mr. Benny? Ushanipata hapo eh? Sasa unaweza ukaona kwamba Mr. Benny anafeli kabisa kutambua kwamba huyu ni mke sahihi kwake au sio mke sahihi, na ndio maana siku zote wanasema kwamba ndoa isije ikatufanya tuishi kwa kuona kwamba kama tutatoka kwenye ndoa basi tutakuwa tumemkosea Mwenyezi Mungu. Hapana, ndoa ni sehemu kama shule tu ambayo inatoa mafunzo. Sasa kama umeona kwamba hiyo ndoa huielewi, fanya kubadilisha, fanya maamuzi mengine, tafuta mwanamke mwingine uweze kuishi naye, kwa sababu umeshaishi na mwanamke ndani ya miaka kadhaa, unaona kabisa kwamba mke wako tabia zake hazibadiliki. Kwa mfano Kindege, umeshaona kabisa kwamba huyu mwanamke nikiishi naye atakuja kuniua siku moja, kwa sababu anaonekana kuwa na roho mbaya. Sasa umejaribu kufanya vitu ambavyo vinaweza vikabadilisha tabia yake, ameshindwa kubadilika. Sasa ni kipi ambacho unafikiri kwamba utakifanya kama wewe ungekuwa ni Mr. Benny? Mr. Benny ameshashindwa kabisa, yani kufikia hapa naamini kabisa kwamba hakuna namna anaweza akapata msaada wowote ule zaidi ya kufanya maamuzi ya kuleta mke wa pili au kuamua kutoa taraka, then maisha mengine yaendelee. Lakini pia kuna kitu kingine kikubwa zaidi ambacho nafikiri kwamba wengi tulikishuhudia, lakini wengi wetu tuliweza kukipuuzia kwa sababu ya udogo wake. Tumeona kwamba hakina maana, lakini amini usiamini kwamba hii sehemu ina maana kubwa sana. Yani mwamba Mr. Kanoni mpaka sasa hivi hajui kwamba anaishi na mwanamke ambaye ni tapeli. Hajui kabisa kwamba hapo alipo anaishi kulea kiumbe ambacho hakipo. Sasa siku akitambua kwamba Tami hana ujauzito, sijui itakuwaje. Na Tami vipi siku ikifika muda ambao ujauzito unatakiwa uanze kuonekana, kwa sababu wote tunatambua kwamba kuna muda ambao mimba inakuwa ni ndogo, lakini kuna muda ambao mimba inakuwa ni kubwa. Sasa itakuwaje? Hapo ndipo ambapo nimegundua kwamba kuna mchezo ambao Tami atakwenda kufanya. Yaani si amemdanganya Mr. Kanoni ya kwamba na ujauzito wake. Yes, hawezi kumdanganya milele. So kitu ambacho atakifanya ni kutafuta kale kajamaa kake, kale ka mwanaume, kampachike ujauzito ili mwisho wa siku Mr. Kanoni ashindwe kufanya nini? Ashindwe kuelewa kwamba anadanganywa, anaishi na mwanamke ambaye ana mtoto ambaye sio wa kwake. So kitu ambacho kinakwenda kutokea episode inayofuata, nafikiri kwamba kitakuwa kinakwenda kuwa bora zaidi, na ndio maana inasema kwamba hii tamthilia ya Mtoto wa Ajabu ni tamthilia ambayo kwa kweli ni tamu. Yani niseme kwamba hata mkate sio mtamu kama ilivyo hii tamthilia, kwa sababu ya mafundisho ambayo ninayapata. Ukijaribu kuangalia kwa umakini, unaweza ukaitazama hii tamthilia ama episodi hapa ama uchambuzi huu hapa kama sehemu ya kuenjoy tu, lakini amini usiamini kwamba kuna vitu vingi vya kujifunza kupitia tamthilia hii hapa. Lakini pia mimi binafsi yangu kuna mafunzo ambayo nimeyapata kupitia Janeti pamoja na Leticia. Urafiki wao unanifanya niamini kwamba marafiki wa kweli bado wapo huku uraiani, yani huku tunakoishi marafiki wa kweli bado wapo. Kama kwenye tamthilia wapo, watakosaje huku uraiani? Kitu ambacho kimenifurahisha zaidi kwa Janeti ni kwamba alitoa ushauri mzuri kuhusiana na kumwambia dada yake Leticia anatakiwa awe mtulivu katika hiki kipindi, amwamini dada yake Farida, kwa sababu Farida sio mjinga kuendelea kung'ang'ania kwenye nyumba ambayo anaishi yeye pamoja na wanaume wawili. Hapana, anajua kitu anachokifanya. So ushauri wa Janeti kwa Leticia nafikiri kwamba umenifundisha kitu na umenifanya niamini kwamba Janeti ni rafiki wa kweli kwa upande wa Leticia. Kama ulikuwa na wasiwasi kuhusiana na urafiki wao, nafikiri kwamba wasiwasi wako unatakiwa uishie hapa, kwa sababu huu urafiki ni urafiki wa kweli. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Anova Films, tukutane kwenye uchambuzi mwingine na.